E bana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi hatimaye kocha mpya ndani ya Young Africans, kodi zake tunazo. Ni nani huyo atakuja kuungana na kikosi cha Young Africans? Basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili uselelee matangazo ya jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Corit. Bati Corit bwana ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati, misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi mpaka 15. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Sifa za bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Na nipata uzuri eh? Hivyo fika kiwandani ujipatie kitu bora kizuri zaidi chenye waranti ya muda mrefu. Lakini cha kufurahisha pia bei zimeshuka sasa hivi, unapata kwa bei ya kitonga na ofa kibao. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamba kweli kweli, lakini unaweza piga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044 kwa kupata bati nzuri bora bomba na za uhakika. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na hulalamiki.
Tunamshukuru Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Kabisa, kabisa.
Bana Katalambula Yusufu, taarifa ambazo tuko nazo nyakati hizi hapa mezani ni kocha mpya anayetajwa kuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Yep.
Anipata uzuri eh?
Yes.
Kodi imejulikana na mwalimu ameshafahamika.
Sahihi.
Young Africans wamefungua mazungumzo, wamefungua ukurasa mpya wa kumrejesha kocha Fadlu Davids ndani ya klabu yao ya Yanga.
Ndam. Ndio.
Ikumbukwe kocha Fadlu alishawahi kupita pale mitaa ya Msimbazi.
Msimbazi Simba. Yes.
Unanipata uzuri eh?
Sahihi.
Sasa tathmini yako iko vipi kwa kocha Fadlu kurejea kwenye ardhi ya Tanzania na safari hii kurejea pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Fadlu Davids, kocha wa Raja Casablanca kwa hivi sasa.
Yes.
Lakini amewahi kupita kwenye timu tofauti tofauti ndani ya ardhi ya Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Tunakumbuka nje ya Afrika aliwahi kufundisha timu ya CSKA Moscow, lakini ndani ya Afrika timu ambazo amefundisha akiwa kwao South Africa ni Maritzburg, ambapo pia aliwahi kuwa mchezaji wa timu hiyo.
Okay.
Lakini pia Fadlu Davids aliwahi pia kuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca kabla hajaja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Na hivi sasa kurudi kama kocha mkuu wa klabu ya Raja Casablanca.
Yes.
Fadlu Davids, moja ya achievement ambazo amezipata ni pamoja na kuwa na medali ya Rana ya CAF Confederation Cup ambayo aliipata akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Lakini kwa hivi sasa tunazungumza katika ligi ya Botola League, kwa maana ligi ya huko nchini Morocco.
Ndio.
Anaongoza ligi na klabu yake ya Raja Casablanca.
Casablanca, okay.
Lakini miongoni mwa tuseme miongoni mwa hasara labda tunaweza tukasema au vitu ambavyo aliwahi kuwa navyo, kwa sababu kila chenye faida kina hasara Ni pamoja na kuishusha daraja Maritzburg ya huko nchini South Africa.
Kabisa kabisa. Okay.
Kwa hiyo kwenye kujitafuta kwake kuna vizuri vingi vikubwa ambavyo amevipitia, lakini kuna vile ambavyo tunasema alikuwa na msimu mbaya ni pamoja na kuishusha timu daraja. Lakini Fadlu Davids kama kocha mkuu amewahi kuwa kocha mkuu kwa muda mfupi sana, kwa maana tunazungumza wale makocha ambao ni wakocha wageni.
Okay.
Kama tukitolea mfano kule barani Ulaya, unaweza ukamzungumzia kocha kama Enzo Maresca ambaye muda mrefu alikuwa kocha msaidizi wa Pep Guardiola, lakini baadaye akaenda kuwa kocha wa klabu ya Chelsea kama kocha mkuu.
Alidumu hapo kwa misimu miwili ama mmoja na nusu, na hivi sasa anatambulika kama kocha mkuu wa klabu ya Manchester City. Hana tofauti sana career yake kama ilivyokuwa kwa kocha Fadlu Davids, kwa sababu muda mrefu sana alikuwa kama kocha msaidizi mpaka pale Simba wakaja kumwamini nje ya South Africa kuwa kocha mkuu, ilikuwa ni timu ya Simba na Raja Casablanca kumrudisha. Sasa kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji pia, nikipita katika standings kwa maana msimamo wa ligi ya Botola League, namuona Raja Casablanca akiwa na pointi zake 42, akiwa na michezo 21, anaongoza ligi akiwa na goal difference ya 18, magoli ya kufunga 26 na magoli ya kufungwa ni magoli 8. Lakini anayemfuata ni Maghreb, yeye ana pointi 41 akiwa na michezo 21, wanafanana goal difference kwa maana 20. Lakini anayemfuata kwa maana watatu ni Rana wa CAF Champions League kwa maana FAR Rabat, yeye ana pointi 40 lakini ana michezo 20. Kwa hiyo akicheza mchezo wake kama akishinda anaenda moja kwa moja kuongoza ligi kwa maana anamshusha Fadlu Davids na klabu yake ya Raja Casablanca. Lakini nafasi ya nne inashikwa na Wydad Casablanca wakiwa na pointi 40, wamezidiwa pointi 2 na Raja Casablanca. Hii inaonyesha picha kwamba Fadlu Davids baada ya kile ambacho alikionyesha Simba, moja ya sifa ambayo anayo Fadlu Davids ni pamoja na mshindani, ni kocha mshindani. Ndio maana tumeona hata katika ligi ya Tanzania jinsi gani Simba alivyokosa ubingwa, ilihitaji mechi ya mwisho kuona nani ambaye atashinda ili aweze kwenda kuchukua ubingwa. Lakini katika ule msimu ulikuwa na vimbwenga vingi sana. Tunakumbuka ile atucheze tunacheza, tucheze tunacheza. Hii pia ilipoteza focus yake kocha Fadlu Davids. Pengine labda kama mambo angeenda sawa, labda pengine angeweza pia kuchukua ubingwa labda akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hata kombe alivyolikosa la CAF Confederation Cup tuliona saga ilikuwa kubwa sana. Fainali inapigwa wapi? Mara kwa Mkapa, mara inaenda kupigwa New Amaan Complex Zanzibar, mara unaona goli linafungwa offside na kadhalika. Wengi tunaamini kwamba kwa namna fulani ile mechi Simba alionewa. Kwa hiyo kama ingekuwa tofauti, pengine labda tungekuwa tunazungumzia kocha mwenye mafanikio makubwa kwa maana kuchukua kombe la NBC Premier League pamoja na kombe la CAF Confederation Cup, na ingekuwa mara ya kwanza kombe hilo kutoa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi tu brief, tunaona kabisa ni moja ya makocha bora sana ambao wapo. Kama dili lake litakamilika kutoa katika klabu ya Young Africans, basi Young Africans watakuwa wamepata kocha bora sana na ambaye atakuja kuyafanya makubwa, kwa sababu pia Fadlu Davids miongoni mwa vitu bora ni ana jicho la kujua wachezaji wazuri na wachezaji bora. Na hii kwa muda mfupi aliionyesha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alimtaka Rushine De Reuck, leo hii tunaona nipo na taarifa pia huenda jina lake likaongezwa katika wachezaji ambao wameitwa kwenda kucheza katika kombe la dunia. Lakini pia mchezaji kama Neo Maema pia yeye ndo alimscout akamhitaji. Tumeona sasa hivi amekuwa ni mchezaji bora sana. Kina Anthony Mligo na kadhalika. Sasa akaenda kufanya kazi chini ya kwa maana rais Engineer Hersi Said, ambaye pia naye ana jicho la kuona wachezaji Na ni mtu ambaye pia ni mwepesi sana kuweza kufanya negotiation ili kupata mchezaji.
La kuona wachezaji. Very sure.
Unaweza kuona kwamba inaenda kutengenezwa chemistry moja ambayo hatari kweli kweli, ni bomu ambalo linaenda kutengenezwa.
Hatari kweli kweli.
Wanaenda kutoa kitu bora sana. Lakini weakness ambazo anazo Fadlu Davids ni sio kocha ambaye anazimudu mechi kubwa, yani big match amekuwa sio mzuri kwenye big match. Mara nyingi sana ni ngumu sana kupata matokeo kwenye big match katika career yake yote tangu yupo Simba na hata huko alipo amekuwa akiumizwa sana, na ndio huyo kocha ambaye amefungwa mara nyingi sana Young Africans mara 4. Hata Azam mwenyewe pia amekuwa akimsumbua, hata zile mechi ambazo amepata ushindi kwenye Azam, unaona kabisa wakati mwingine mbinu zake zinakuwa zimefika ukomo, mechi inakuwa inaamuliwa na wachezaji. Lakini pia nikirudi kuangalia msimamo katika mechi zake 10 ambazo amezicheza, hasa zile big match, hakuna big match yoyote ambayo ameshinda.
Mchezo katika michezo yake 10 ambayo amecheza, nikianza dhidi ya Al Ittihad, huu ni mchezo wa kawaida ambaye anamudu, alipata ushindi. Lakini mchezo ambao ulipigwa Februari 26 dhidi ya RS Berkane, tunajua Berkane ni moja ya timu kubwa sana, ni timu ngumu, alilazimishwa sare kwa maana hakuweza kupata ushindi.
Yes, kabisa. Okay. Sawa.
Lakini akaja kushinda dhidi ya Hassania Agadir, huu ni timu ya kawaida. Machi 8 akaja kucheza dhidi ya Olympic Club de Safi, alipata ushindi. Hii pia ni timu ya kawaida kwao. Aprili 26 dhidi ya FUS Rabat, hawa pia ni wa kawaida, ligi ya kwao waliweza kupata ushindi. Lakini alipokuja kucheza dhidi ya Raya ya FAR Rabat alifungwa. Kwa hiyo unaweza kuona mchezo mgumu wa pili huu baada ya RS Berkane kutoa sare dhidi ya FAR Rabat alifungwa. Lakini alipocheza na Difaa El Jadid ni timu ya kawaida alipata ushindi, na alipokucheza na Wydad Casablanca pia alipoteza. Kwa hiyo unaweza kuona zile mechi ngumu, kwa maana Wydad Casablanca, RS Berkane na FAR Rabat, hizi mechi zote hakupata ushindi. Kwa maana alipoteza na moja aliweza kutoa sare.
Okay.
Lakini pia alipokuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mechi zote alizocheza na Young Africans alipoteza. Kwa hiyo ni pia tunaangalia hata the way jinsi ambavyo amecheza finali ya CAF Confederation Cup, pia kuna mechi ambazo zilikuwa zinampa ugumu, hasa ukiona mechi ambayo alicheza dhidi ya Al Masry, umeona the way jinsi ambavyo amepata ugumu kuweza kucheza ule mchezo, hasa katika mbinu walimbato vizuri, lakini ubora na kile ambacho alikuwa nacho Simba waliweza kupata ushindi. Lakini angalia alivyocheza dhidi ya Steve Barker ambaye kwa sasa yupo Simba, kwa maana nazungumza Simba kati anacheza na Stellenbosch. Umeona jinsi gani Steve Barker aliweza kumpa wakati mgumu kocha, kwa maana kocha Fadlu Davids, lakini baadaye tukaona experience na uzoefu wa Simba ukafanya mechi ile aweze kuwini.
Yes.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakuwa na ugumu kwake yeye ni kuzicheza hizi big match.
Okay.
Lakini kuhakikisha kwamba anabaki kwenye objective, lakini pia anazicheza vizuri hizi team, middle team na timu za kawaida, amekuwa bora sana katika hilo eneo. Kwa hiyo hauwezi ukasema kwamba kigezo hichi pekee, kwa maana udhaifu wake huu pekee uweze kumfanya kwamba asiqualify kuwa kocha wa Young Africans, utakuwa unakosea, kwa sababu hakuna kocha yoyote yule duniani ambaye yeye ana vitu ambavyo ni faida tu, ana hasara. Kila chenye faida kina hasara.
Kina hasara, okay.
Yes, kwa hiyo kila kocha ana weakness yake, lakini kwa yeye Fadlu Davids weakness yake ni kuwin hizi big match, lakini tofauti na hapo ni moja ya makocha bora sana, na kama Young Africans watafanikiwa kweli kumshawishi kuja katika timu ya Young Africans, basi watakuwa wamelamba dume na watakuwa wamepata kocha bora sana.
Bana, kama Young Africans itafanikiwa kumshawishi na kumrubuni mwalimu Fadlu, basi watakuwa wamepata kocha mzuri bora na bomba kwelikweli, atawasaidia kwenye mambo kadha wa kadha. Lakini nikwambie tu ya kwamba kocha Fadlu bwana yuko kule wapi? Morocco, na anaendelea pia kupambana vyema kweli kweli. Young Africans wanatamani kumwoa ili arejee tena kwenye ardhi ya Tanzania. Vita sio ndogo, tusubiri kuona je, Young Africans watafanikiwa kwa asilimia ngapi? Ni swala la muda tu. Hapa ndio unapata hizi small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo huwezi kuzipata popote pale, unazipata kutokea hapa hapa kwa MC Cisco. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba endelea kufurahia huduma zetu za UMC. Bwana MC Cisco anafanya shughuli zote, harusi, kitchen party, kipa imara na mambo kadha wa kadha. Lakini pia tuna huduma ya muziki mzuri, yani music system iko bomba kweli kweli. Bila kusahau tunafunga TV ukumbini, unapata huduma ya picture pamoja na video production. Lakini pia bila kusahau tunatoa pia huduma ya meds hawa pamoja na champagne ili kunogesha na kufurahisha jambo lako liwe jambo kweli kweli. Lakini kama haitoshi bwana, huduma zetu nyingine ni kutoa magari kwenye sherehe yako. Kama ni harusi, basi tunaweza kutoa gari kwa ajili ya maharusi, kwa maana ya gari nzuri bora ya kisasa kabisa, pamoja na gari kwa ajili ya wazazi au wakwe, kwa maana ya costa nzuri ambazo zitawatoa watu sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Hii inaonyesha namna gani tumedhamiria kuhakikisha jambo lako linakuwa kama la kwetu, ndugu yetu, na tunalifanya vizuri kweli kweli. Piga simu nambari 0782 055 044 kwa huduma bora bomba na za kisasa ni 0782 055 044. Kwa kumalizia, Katalambula Yusufu, Kwa kumalizia, ni sahihi kocha ambaye alihudumu Simba anarejea tena akiwa Yanga, hata kama ni kocha mzuri, ni sahihi ama sio sahihi kwa nature ya mpira wetu Yanga watafuta kocha mwingine?
Yep. Yes. Walipita makocha wengi sana ambao walikuwa wakifundisha Young Africans, lakini baadaye wakahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini madili hayakukamilika. Ndo kama hiki ambacho tunakiona. Pia wapo makocha ambao walipita pia Young Africans wakaja pia kuhusishwa na Simba, lakini isivyo bahati pia madili yakawa hayajakamilika. Mfano wa makocha ni Patrick Phiri, wakati alikuwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, aliwapa ubingwa pia kocha Patrick Phiri, lakini wakati anaondoka pia alihusishwa kuja kujiunga na Young Africans, lakini dili halikukamilika. Lakini mwingine ni Maxi Maximo, tunakumbuka aliwahi kuwa pia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania na juzi tu hapa alikuwa kocha wa KMC wakati upo Young Africans. Baadaye msimu wa mwaka 2014 alivyoondoka Tanzania, Simba alihusishwa kuweza kumrudisha, lakini mambo hayakukaa sawa. Wanajua wenyewe nini hasa ambacho kilitokea. Lakini kocha kama Konstantin Papic aliwahi huyu alipita katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, alifundisha Young Africans, lakini baadaye wakati anaondoka Simba walitaka kumrudisha ikashindikana. Hans van der Pluijm tunakumbuka kabla ya kwenda Singida alikuwa Young Africans, wakati anaenda huko Simba walimuhitaji lakini ikashindikana, pamoja na huyu Malawi ambaye ni Jack Chamangwana alikuwa Simba, baadaye Young Africans walimuhitaji.
Yes.
Kwa hiyo hakuna ubaya na wala hakuna dhambi, na sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini itategemea pia makubaliano ambayo wenyewe mtaingia, je, yatafikia. Lakini kwa hili la Fadlu Davids linaonekana kwamba ni rahisi sana, kwa sababu tunakumbuka Fadlu alivyoondoka Simba, kuna kauli ambazo alizizungumza, mashabiki wa Simba hawakuridhishwa nazo baada ya yeye kumwaga sifa nyingi sana kwa Young Africans. Tunakumbuka Fadlu Davids alisema kwamba anahitaji X factors, likazungumza jina la Faisal Salum, lakini baadaye msimu unaenda kuanza hakufanikiwa kumpata Faisal Salum katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini maneno ambayo aliyazungumza Fadlu Davids, alisema kwamba vitu ambavyo vinafanya sisi tunazidiwa na Young Africans, kwa maana wao Simba, ni kwamba ile organization inakosekana katika timu, lakini pia alimsifia sana Engineer Hersi Said, support ambayo anampa, kitu ambacho Simba alikuwa anakikosa. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha kwamba pia alikuwa pengine labda alikuwa anatamani kufanya kazi Young Africans akiamini kwamba kulikuwa na X factors nyingi. Tunakumbuka uwepo wa Stefan Kiaziz, Pacome Peodoh Zouzoua, alikuwepo pia Clatous Chota Chama.
Yes, akina Pacome Peodoh Zouzoua, Chama, yes.
Ukija katika safu ya ulinzi unaona golini kulikuwa kuna Djigui Diarra, Ibrahim Abdullah Bacca.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukagusa kwamba wachezaji wengi sana ambao ni A class kwa Afrika Mashariki na Kati, pengine labda na Afrika kiujumla, alitamani pia kufanya kazi katika timu kama hiyo. Lakini akiangalia kwake yeye, unaona huku kuna Joshua Budo Mutale na baadhi ya wachezaji ambao wote pia kwa hivi sasa tunazungumza asilimia kubwa wameondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anatamani kufanya kazi katika timu ambayo ilikuwa ina vitendea kazi vizuri. Makocha wengi wakubwa duniani wanapenda pia vitu kama hivyo. Pep Guardiola huwezi ukamleta katika timu yako kama hauna ile muscles za kuweza kuleta wachezaji wakubwa, kwa maana kama hauna pesa.
Okay. Yeah.
Umeona hata timu ambazo amepita, unazungumzia FC Barcelona, Bayern Munich, Manchester City, timu ambazo pia zilikuwa zina uwezo wa kumchukua mchezaji yote ambao anayemtaka duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa Fadlu Davids ndio maana hata alivyokuja dili la Raja Casablanca haikuwa ugumu yeye kuweza kulikubali, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba anaenda kufanya kazi katika timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia naweza kuongezewa pia watu, kwa sababu ni timu ambayo pia inao fedha za kuweza kusajili mchezaji yote ambaye wanamhitaji.
Very sure, very sure.
Kwa hiyo kwa Young Africans, kwa ile kauli ambayo ameongea, pengine labda pale ndio ilianza kuwaka taa ya kijani, kwa maana pengine labda kulikuwa na mawasiliano ambayo ilianza pale kati yake yeye na Engineer Hersi Said, pengine labda mambo hayakuwa sawa, akaenda Raja Casablanca. Kwa hiyo watakachokifanya Young Africans kwa sasa hivi ni kurudi tu kwa mara ya pili na kukumbushia kile ambacho alikizungumza na wao kuweza kumpata. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, tusubiri na tuone, muda ndio ambao utaamua jambo hili.
Bana, tunasubiri na kuona, muda ndio ambao utakwenda kuamua jambo hili. Ni maneno ya Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, amepata kutupatia historia na details mbalimbali, zile small small details za Fadlu ambaye anatakiwa kwa udi na uvumba kuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Shughuli ipo kwako na wewe unatutazama. Je, anastahili? Na kama anastahili ni kwa namna gani? Drop comment yako hapo chini utuambie kama zitatimia hizi ni tetesi, zikitimia vizuri, nini hasa ambacho nakiona kwenye klabu ya Young Africans. Na mimi sina la ziada, nikwambie tu ya kwamba nyakati zote ulikuwa nami Nicholas John, nikupongeze kwa kuwa nami sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Lakini pia nilikuwa na mwenzangu hapa mwamba kweli kweli, mwite mzee wa mambo vipi, nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara bwana Waila Lika masalam.